Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa bado tuendelea kueleza madhara ambayo kwamba yanatokamana na mogokaa. Tushawahi kuwazika mandugu zetu, marafiki zetu. Chanzo ni ugonjwa ambao kwamba walioupata na ugonjwa huu ukatokamana na mogokaa. Tuliwahi kumpeleka ndugu yetu hospitali, alipopelekwa na kuangaliwa akapatikaniwa utumbo ule mdogo ambao kwamba kwa lugha nyingine tunaweza kusema small intestine umeoza, na chanzo cha kuoza ni ulaji wake wa mogokaa, na mwisho wa siku akawa ni mwenye kufa. Tushawahi kuwapata mandugu zetu ambao kwenye mkojo wao hutoka damu, wakienda wakipimwa waambiwa kibofu cha mkojo kimeblock, na chanzo cha kublock ni uchafu wa mogokaa. Sasa ikiwa hali ni hini, wewe kama Muislamu ambao unaopenda kula mogokaa, tayari imepelekea kuwa mogokaa ni haramu kupitia matendo haya mawili ya magonjwa ambayo kwamba yaliyowafikia wendani wetu, kwa sababu Allah jalla jalalu ashatuambia kitambo, wala tulqu biaidikum ila tahluka, kitu chochote ambacho kwamba kitakachowaletea maangamivu basi msijipeleke kwa mikono yenu katika maangamivu yale. Mwenyezi Mungu jalla jalalu katika Al-Qur'anul Karim ashatuambia tena, wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima, msijiue nafsi zenu mkaenda mkajipeleka katika madhara ambayo kwamba mwajua mwisho wa siku mtakufa, mtapata matatizo. Kwa hivyo tufuatane na maamrisho ya Allah jalla jalalu, chochote chenye kutuletea madhara tukiepuke, na moja chenye kutuletea madhara ni hili janga ambalo kwamba leo walilahi alhamdu limekatazwa katika kaunti yetu ya Mombasa, lakini kuna baadhi ya ndugu zetu ambao ni Waislamu waona kana kwamba wameonewa baada ya kuharamishwa janga kama hili, hali ya kuwa mwanzo aliloliharamisha ni Allah jalla jalalu. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.